Pesa sio zivutazo nyoyo. Shika mshahara wako nu, mshahara mshahara mshahara, jasho langu. Lakini fasauhum biakhlaqikum, hakuna atakaye kukuchukia ukimwonyesha tabia njema, haiwezekani. Mada yangu ya leo ni kuhusiana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ni kuzungumzia riziki, na nitazungumzia riziki kwa namna tunavyojua sisi na riziki kwa namna alivyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia chochote kinacho na roho kilioko ardhini au kilioko baharini, barani, illa ala Allahi, ila ni jukumu Mwenyezi Mungu amejipa kukiruzuku kitu kile. Na hii aya ukiwa wewe una imani na ya yakini kwamba aliyosema Mwenyezi Mungu, huwezi babaishwa. Mbona mbona ah. Na hii aya usipoifahamu unaweza kuilaumu. Mbona Mungu amesema illa ala Allahi rizquha, mbona mimi sipati? Kwani wewe umeambiwa utapata nini? Suala. Waswahili wana msemo kwambia nitakupikia si wali. Nikikwambia bwana nitakupikia, simaanishi kuwa ni wali. Muhimu mimi nitafanya nini? Nitakupikia. Ngojea hata nikikupikia mawe. Nimekupikia sikukupikia? Ubaya mmekwambia nitakupikia, kisha sikukupikia chochote. Lakini nitakupikia haimaanishi ni wali. Pengine utapambana na kidheri, modhokoi, pambana na matoki, pambana na ndovi. Almuhimu upikiwe. Sasa Mwenyezi Mungu amesema illa ala Allahi rizquha, Mwenyezi Mungu atakiruzuku. Lakini ufahamu wetu sisi wa riziki ni maana gani? Wakati inapotajwa riziki, moja kwa moja akili zetu wengi katika sisi binadamu zaekelea moja kwa moja mali. Maana riziki kuwa na mali, kama kwamba utajiri wa pesa na ufukara wa pesa ndio unakisiwa kwa kiliyoko mfukoni. Mwenye na pesa mfukoni mwake, sawa ni mfukoni, tutakusudia mfuko kwa maana mapana, mfuko huu au mfuko wa akaunti, sawa za mitandaoni au za benki. Mwenye nacho ndiye tajiri, asonacho si tajiri. Kinyume cha kuwa ilikuwa inataka tukisie utajiri wa maisha yake yote. Mtu kukisiwa huyu ni tajiri katika mfumo wa maisha yake yote, na huyu maskini katika mfumo wa maisha yake yote. Kwa mfano, mtu ana pesa nyingi, pesa nyingi mpaka idadi ya benki pia hawezi kuzihesabu, lakini hasikizani na jamaa yake yoyote. Huyu katika mfumo wa maisha amefeli totally. Sasa sisi tutakisia kusema ni tajiri. Ntajiri fi zawia, kipesa ntajiri, lakini maskini wa tabia, maskini wa kujua namna ya kuishi na wenzake, maskini wa mapenzi, maskini ya kuwa hana watu nyuma yake. Ndugu zangu, Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno yake yote ni tamu, yote. Sallallahu alayhi wasallam. Mtume alituambia sisi, innakum lan tasau nnasa bi akhlaqikum, nyinyi hamuwawezi kumvuta kila mtu kwa pesa. Bal kuna pesa weza ukampa mtu ukamuudhi kwa namna ya kumpa. Amekuja akakuomba, bwana mpe na mimi 300, ukatoa ukamrushia, umempa hukumpa? Lakini ile njia ya kumpa kweli atakupenda yule? Yule uliompa ni muungwana. Kuna watu hawajali, muhimu unipe, hata kama utaniweka juani, hata kama utanitukana, hata ukanifusa. Maanake kuna kutukanwa na kufuswa. Wengine si kutukanwa tu, hata ukamfusa, kufusa zaidi ya matukano, maanake hukumbakisha sehemu. Lakini mwishowe ukamwambia hashi kandrakale yote waatbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha ile imefu. Mwingine la litakaa rohoni, hata kama nilikuwa na shida basi hunipa namna ile, basi hunionyesha dharau namna ile. Sasa Mtume swalla sallam akasema pesa sio zivutazo nyoyo, shika mshahara wako nu, mshahara mshahara mshahara, jasho langu. Lakini fasauhum bi akhlaqikum, hakuna atakaye kukuchukia ukimwonyesha tabia njema, haiwezekani. Muamala ni kitu basit. Amekuja mtu kwako, mzee, hakuna hakukubakia chakula, nisaidie na mimi sijala. Ukachukua wali ukatia mchuzi pale pale, ukatia na kama maharagwe hapo hapo, ukatia kama kuna na makabichi umepika hapo hapo juu, ukatia na kitoweo hapo hapo juu, ukimpa, umempa hukumpa? Umempa. Lakini lao ukampa wali kwenye sahani yake, maharagwe kwenye kibakuli chake, makabichi kwenye kibakuli chake, mchuzi kwenye kibakuli chake, kitoweo kwenye kibakuli chake. Hawa wote wawili umewapa, lakini yupi ataona ameoneshwa tabia? We ule wa kwanza ulomtanganyia ukampa kama pilau, pilau ina maharagwe ndani, pilau ina makabichi ndani, pilau utamshibisha tumbo peke yake, lakini ule wa pili utaushibisha moyo.